TBS tumeshiriki katika maonyesho haya ambayo ni Ghana Expo Tanzania, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa umma, lakini pia kutoa elimu kwa wajasiriamali pamoja na wafanyabiashara kuhusu majukumu mbalimbali ya Shirika la Viwango Tanzania. Moja ya jukumu la Shirika la Viwango Tanzania ni kuthibitisha ubora wa bidhaa zile zinazozalishwa hapa nchini, lakini pia ni kudhibiti ubora wa bidhaa zile zinazotoka nje ya nchi. Na katika maonyesho haya tumepata wageni wengi sana kutoka nchi ya Ghana ambao wameshiriki katika maonyesho haya, ambao wengi walitamani kufahamu ni taratibu zipi wanatakiwa kuzifuata kabla ya kuingiza bidhaa yoyote Tanzania ili kukidhi matakwa ya viwango ya nchi ya Tanzania. Na elimu hiyo imetolewa na wengi wameshukuru TBS kwamba hata walipokuwa wanakuja kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao hawakupata usumbufu wa aina yoyote, walisaidiwa kwa haraka. Lakini pia elimu nyingine ambayo tumetoa kwa wajasiriamali ambao tumewatembelea walioko katika mabanda hapa katika maonyesho haya, na tumewaambia taratibu za kupata alama ya ubora ya TBS. Lakini pamoja na hayo tumewakumbusha kwamba wanatakiwa watumie hii fursa ya kuthibitisha ubora wa bidhaa bure ambayo ipo ili waweze kupanua wigo wa masoko yao, kwamba wanapokuwa na alama ya ubora ya TBS wanaweza kusafirisha bidhaa zao katika nchi za Afrika Mashariki pasipo kupata kipingamizi chochote. Na elimu ya mwisho tumetoa kwa watembeleaji waliotaka kujifunza ambao ni umma, kwamba wanapokwenda kununua bidhaa wahakikishe wanaangalia matakwa ya msingi au maelezo ya msingi yanayopatikana katika bidhaa kabla ya kununua bidhaa. Wanapofanya hivyo, kuna faida ambayo wanaipata kama mnunuaji. Kwanza atajiridhisha kama bidhaa hiyo ni salama, kama ina alama ya ubora, na kama atakutana na changamoto yoyote atafahamu ni nani mzalishaji, lakini pia itamsaidia kwani ataweza kufahamu kama bidhaa hiyo imeisha muda wa matumizi ama haijakwisha muda wa matumizi. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, wito wetu bado tunaendelea kuwakumbusha wazalishaji wa bidhaa hapa nchini kuhakikisha wanazalisha bidhaa bora, lakini wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kuzileta nchini pia wahakikisha wanaingiza bidhaa ambazo ni bora na ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini na wito wetu kwa mwisho ni kwa watumiaji wa bidhaa kwamba wahakikishe wanasoma maelezo ama taarifa za msingi zinazopatikana katika bidhaa kabla ya kununua bidhaa hizo.
Kama inavyofahamika, Shirika la Viwango Tanzania ni mdau mkubwa wa shughuli za bandari na udhibiti wa ubora. Ghana Expo iko hapa kwa ajili ya uoneshaji wa biashara zake ambayo imekuja chini ya mwamvuli wa Africa Continental Free Trade Area, taratibu za ukaguzi wa mizigo inayotoka nje ya nchi pamoja na taratibu za mizigo inayokaguliwa ndani ya nchi. Hizi bidhaa zimegawanyika maeneo mawili, zile za vyakula na pamoja na vipodozi na bidhaa za kawaida. Bidhaa za vipodozi pamoja na vyakula vinahitaji viwe na registration kutoka Shirika la Viwango Tanzania, ambapo mteja anatakiwa kama anasafirisha kutoka nje anatakiwa alete sample kwanza ipimwe, baada ikishapimwa ikishakidhi viwango vya usalama ataweza kuruhusiwa kuleta hiyo shehena. Lakini kwa bidhaa ambazo si za vyakula anatakiwa apate cheti cha ubora kutoka nje ya nchi kutoka kwa mawakala wetu ambao wako kwenye zoni husika.